Basi siku ya leo tunakwenda kuangalia somo jingine la siku ya leo tarehe 23 ya mwezi wa 6, nalo linasema Utatu Mtakatifu ukiwa kazini. Utatu Mtakatifu ukiwa kazini. Basi tunakwenda kuangalia kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 31. Lakini sisi tutaangalia kwenye Yohana sura ya 14, tunasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6. Basi mwanafunzi yote aliyopata anaweza akasoma.
Nasoma kwa jina la Yesu. Yohana sura ya kwanza, sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwajua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tuijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amina. Mungu akubariki sana. Mstari wa kukumbuka ni huo wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amina. Basi darasa letu leo litakuwa ni darasa jumuishi, tutapitia maandiko mbalimbali. Nitawashirikisha sana wanafunzi katika kusoma hayo maandiko. Amina. Basi somo letu linahusu, tunapoangalia katika Yohana 14, hii sura ya 14 inatoa baadhi ya mafundisho ya mwisho aliyoyatoa Yesu kwa wanafunzi wake kabla ya kusulubiwa. Alitaka kuwahakikishia tena kwamba Mungu alikuwa akisimamia kila jambo. Tunaona ya kwamba Yesu anapokuwa anazungumza katika hii sura ya 14, anaonyesha ni kwa namna gani Mungu Baba kama nafsi ya kwanza ya Mungu, yeye ndiye anayeshughulikia mambo yote. Lakini hawa wengine, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kazi yao ni utekelezaji. Amina. Kwa hiyo Mungu Baba katika utukufu wake, yeye ndiye anayesimamia na anatoa maagizo, hizi nafsi nyingine zinatenda kazi. Pengine wangetia shaka hilo katika siku chache zilizofuata. Alikuwa anazungumzia kwamba wanafunzi wake wangetilia shaka kwamba Mungu atatendaje kazi wakati Yesu ataondoka, lakini alitaka kuhakikishia kwamba wasiwe na wasiwasi. Akiondoka Yesu, ipo nguvu, nafsi ya tatu itakayokuja kuendelea na maagizo yote ambayo Yesu aliyaacha. Kuondoka kwa Yesu hakukumaanisha kwamba anawatelekeza. Alikuwa anawaandalia mahali, kama tulivyosoma kwamba anawaambia anaondoka. Aondoki kwa sababu anawaacha, anaondoka ili aende kuwaandalia mahali pazuri, ili atakaporudi atakuja kuwachukua waende kushuhudia ambapo Yesu alipaandaa. Amina.
Amen.
Yesu mara kwa mara alitumia neno Baba kumwelezea Mungu. Wanafunzi walikuwa hawajaelewa bado mafundisho ya Yesu kuhusu uhusiano wake na Baba. Kwa hiyo mara nyingi sana Yesu alikuwa akimwelezea Baba, ninaenda kwa Baba, ninaenda kuandalia makao kwa Baba, nitakuja niwachukue. Kwa mara nyingi alikuwa akimtaja Baba, na pia alitaka aoneshe uhusiano kwamba Baba yupo, lakini naye anatenda kazi katika nafsi yake. Kwa hiyo akawaelezea mara nyingi ili waweze kumtambua nani? Mungu Baba. Kama nafsi ya pili katika Utatu Mtakatifu, Yesu alikuwa na uhusiano wa karibu na Baba. Yesu alinena na Mungu alitenda. Kwa hiyo mamlaka ilikuwa ipo juu ya Mungu katika kutenda yale Yesu aliokuwa akiyazungumza, kwamba sisi tumepewa jina la Yesu tuombe, lakini Mungu ndio anatekeleza hayo yote. Yesu aliweza kusema hili kwa sababu yeye alikuwa Mungu amevaa mwili. Licha ya wanafunzi kukosa uelewa, yeye alikuwa amemfunua Baba kwao. Kwa hiyo Yesu alikuwa katika umbile la mwili, yani Mungu katika umbile la mwili. Amina. Ndio maana alikuwa akizungumza na wanafunzi wake pale ambapo walikuwa wakimuona katika umbile la mwili. Maana yake ni Mungu yule yule ambaye alikuwa anamzungumzia, sasa yupo katika umbile la mwili akiwaambia wanafunzi wapate kumuelewa kwa urahisi. Kazi ya Mungu na kazi ya Yesu haziishii kwa wale wanafunzi 12. Yesu alitoa ahadi ya nguvu kwa waamini wote Tunapoona kwenye mstari wa 12 na 13 kwenye sura hii ya 14. Ukubwa wa kazi zetu unatokana na wingi. Mwili wa Yesu ulimwekea mipaka ya wapi anaweza kuwepo. Tunaona utendaji wa Yesu ulikuwa unafanyika pale mahali alipokuwepo, kwa sababu alikuwa katika umbile la mwili kama mwanadamu. Kwa hiyo pale alipokuwepo, kama alikuwepo Yeriko, alikuwa anatenda kazi Yeriko kwa wakati huo, akinena vinatokea, kwa sababu mwili ulikuwa unamzuia, hawezi akawepo mahali tofauti tofauti kwa wakati huo, akati akiwa katika umbile la mwili. Lakini amewaachia kazi watu wake ambao wataweza kufanya kazi wakiwa mbalimbali. Kama leo tunaweza tukafanya tukamwita Mungu akaitika hapa Afrika, wakati huo watu wengine wakamwita Mungu akaitika alipokuwepo huko Ulaya, anaweza akatenda kazi hapa. Sasa hakuna kinachozuia mwili, kwa sababu anakuja katika umbile la Roho Mtakatifu. Lakini haya maagizo tunapewa watu wote, ili Mungu apate kuonekana mahali pote. Sisi watu wa Mungu wote ambao tunaishi mahali pote ulimwenguni, ambao tumempokea na tumeokoka, inabidi tuifanye kazi yake na tumuombe Mungu atutie nguvu ya kuifanya kazi yake kupitia Roho Mtakatifu. Yesu hakuwa akienda kuwaacha wanafunzi kama yatima, kama alivyoambia kwamba hawaachi yatima, anakuja kwao. Na hapa kwamba aliwaahidi maana yake nini? Angemtuma Roho Mtakatifu kama mshauri na msaidizi wao. Kwa hiyo alipoondoka aliwaahidi kwamba atarudi, lakini atarudi katika umbile la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu hajatuacha sisi yatima, yupo pamoja nasi. Ndio maana tunaamini kwamba kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani yetu. Ona jinsi ambavyo nafsi tatu za Utatu Mtakatifu zinavyofanya kazi pamoja. Kwa hiyo Yesu alizungumzia jinsi zinavyofanya kazi. Amemtaja Baba, amejitaja na yeye akaja akamtaja na Roho Mtakatifu, jinsi wanapokuwa wanatenda kazi kwa pamoja, kwamba hawa hawapo tofauti tofauti, wote wanafanya kazi kwa pamoja. Yesu pia aliwahakikishia wanafunzi wake kuhusu uwepo wake wa kudumu unaokaa kwao wale wanaompenda. Katika hii sura ya 14 mstari wa 23 na 24. Kwa hiyo alizungumzia atakaa kwa wale wanaompenda, na anawaambia mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo wale wanaozishika amri zake ndio wanaompenda Yesu, naye ndiye atakapokuja kukaa kwao. Hawezi kukaa kwa wale ambao hawamhitaji. Wanaomhitaji ndio atakapokuja kukaa kwao. Matukio ya siku chache zilizofuata yasingekuwa ni ajali. Kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu, vyote vilikuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Pia wanazungumza kwamba vitu vyote ambavyo alielezea vilivyokuja havikuwa vimekuja kama kwa ajali, yaani havijatokea kwa bahati mbaya, vilitokea kwa kusudi la Mungu. Ndio maana hata Petro alipomwambia kwamba Yesu atamtetea ili asife, alimkemea akamwambia, toka kwangu ewe Ibilisi, Shetani, maana huyajui unayoyawaza. Kwa hiyo ule mpango wa Yesu kufa, kufufuka ilibidi ufanyike ili Mungu aweze kuwaokoa watu wake. Ndio maana alikuja kutuokoa katika umbile la kibinadamu. Na tutaenda kuangalia mbele ufafanuzi wa hizi nafsi tatu zinavyotenda kazi. Lakini shetani hana nguvu juu ya Yesu, kama Yesu alivyoambia kwamba anaondoka, lakini atakuja mtawala ambaye ndio shetani, lakini yeye hana nguvu mbele ya Yesu. Japokuwa Yesu anaondoka na ameuacha ufalme huu na shetani ndio anaotawala, lakini huyu mtawala hana nguvu mbele ya Yesu. Yesu kama tunavyojua kwamba yeye ni Mungu, ana nguvu kumzidi nani? Kumzidi huyu shetani. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba utii wao ni ushahidi wa upendo wao. Yesu alituonesha mfano katika hilo. Ingawa msalaba usingekuwa kitu rahisi, Yesu kama nafsi ya pili katika utatu, naye ni Mungu, amejivika mwili, alijisalimisha chini ya mpango wa Mungu wa milele wa wokovu kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo japokuwa alikuwa ni Mungu, lakini ilibidi katika umbile lake la mwili ajisalimishe ili kutimiza mpango ambao Mungu alituahidi kuja kuwaokoa watu wake. Ndiyo maana hakutaka kuangalia uungu wake, akaona inabidi atimize mpango ambao Mungu amekusudia kuwaokoa wanadamu. Uhakikisho wa uwepo wa Mungu. Wale wanafunzi huenda hawakuelewa kikamilifu matukio yaliyotokea katika masaa machache ya mwisho ya Kristo baada ya kusulubiwa na kufufuka kwake. Lakini Yesu alitaka kuhakikisha kuwa wanajua kwamba yeye hawatelekezi. Wasingeelewa kikamilifu mambo hayo mpaka baada ya kufufuka kwake na siku ya Pentekoste. Kwa hiyo yale yote Yesu aliyowaambia kuahidi kwamba atakuja hatawaacha, yalikuja kujidhihirisha ile siku ya Pentekoste ambapo walikuwa wamekaa wamedumu katika Kusali na kumwomba Mungu. Ndipo walipowashukia katika umbile la Roho, ndipo waliposhuhudia matendo ya Mungu na wakaifanya kazi yake kama ambavyo aliwaagiza. Hakika Mungu anao mpango wa milele. Maneno ya Yesu katika Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6 yanatoa faraja pale anapofariki mpendwa wetu aliyemjua Yesu. Pia yanatutia moyo sisi kusonga mbele katika kutembea na yeye kila siku. Kwa hiyo hapa anapotuambia ya kwamba anaenda kutuandalia mahali, hapa ni maneno ya faraja kwamba tunajua ametuachia kazi, tunaifanya kazi, lakini tunajua tunapo mahali ambapo Yesu alipoenda anaenda kutuandalia ili aje kutuchukua. Haijalishi atawakuta wengine wamekufa, haijalishi wengine tutakuwa tupo hai, wote atatuchukua katika hali ambazo atatukuta. Waliokufa watafufuka. Kwa hiyo inapotokea mwenzetu amefariki, tusiwe na huzuni, tuiangalie ile ahadi ambayo Yesu alisema. Anasema mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya yeye, kama ambavyo tumesoma. Kwa hiyo wapo watu wengine ambao wanaamini na dini zao wanamtafuta Mungu, lakini njia wanazotumia sio sahihi. Njia halisi kweli yenyewe ya kumfikia Mungu ni kwa njia ya Kristo Yesu. Na wengine wamekuwa hata katika mafundisho hawaelewi katika namna jinsi utatu unavyotenda kazi. Wengine wamekuwa wakimtenga Baba peke yake, Mwana peke yake na Roho Mtakatifu, wakiamini ya kwamba siku hiyo tutawaona watatu. Kumbe Mungu ndio huyo huyo, lakini huo utatu unatenda, ni utendaji kazi wa Mungu. Na tutaona hapa jinsi unavyotenda kazi na hayo majina yake. Baada ya siku ya Pentekoste, wale wanafunzi walianza kuelewa nafasi ambayo Roho Mtakatifu atakuwa nayo katika maisha na huduma zao. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi, kwenye Matendo ya Mitume 1:8. Kwa hiyo pale ndipo ahadi aliyoizungumzia ilipokuja kutimia siku ya Pentekoste, baada ya kupokea ile nguvu ilipowashukia. Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu, anataka kufanya kazi kupitia wewe. Anataka kufundisha kweli kupitia neno lake. Anataka kukutia nguvu ili ashuhudie. Anataka kukuhakikishia uwepo wa Mungu katika maisha yako. Kwa kipindi kile Yesu alipokuwa katika namna ya mwili, ndipo leo kuwa akiwafariji wale watu waliokuwa wanakaa nao, mitume au wale wanafunzi wake, alikuwa akiwafariji kwa sababu alikuwa nao katika namna ya mwili. Lakini sasa hivi yupo anayetutia nguvu. Amekuja Yesu katika umbile la Roho Mtakatifu, anatutia nguvu, anatufariji, anataka kutenda kazi kupitia sisi. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kumpokea, na ninaamini kila mmoja aliyokoka anaye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inabidi tumtendee kazi. Ni sawasawa umepewa silaha kama mwanajeshi alafu ukaenda kulala nayo. Hautaki kulala nayo, inabidi uitumie kikamilifu kuifanyia kazi. Mungu atusaidie katika haya. Tunatazamia wakati huu tunawaambia wengine habari za Yesu. Tunataka wengine wajue kuhusu upendo wa Mungu kwao na wokovu anaotoa kupitia Kristo. Kwa hiyo tunapokuwa tuna Roho Mtakatifu, Mungu anakuwa anataka tutumie kuelezea watu wengine habari zake, kwamba anawapenda, kwamba anawahitaji kuwatoa, kama ambavyo leo tumefundishwa, kuwatua mizigo waliokuwa katika dhambi. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu ndio anayetenda. Kwa nguvu zetu hatuwezi kutenda, kwa akili zetu hatuwezi, lakini Mungu yupo anaweza kuwasaidia. Ni kupitia njia ya nani? Njia ya Kristo Yesu. Basi kabla ya kuishi kweli ya wiki hii, naomba tuangalie kidogo ufafanuzi jinsi Mungu anavyokuwa anatenda kazi. Utatu Mtakatifu, kuna baadhi ya watu wanaofananisha na yai. Yai limegawanyika katika sehemu tatu. Kuna sehemu ya nje ganda, kuna ule uteute na kuna kile kiini. Kwa hiyo Mungu naye yupo katika namna hiyo. Huwezi ukatoa kiini ukasema kwamba kiini kipo peke yake ni yai. Hakiwezi kuitwa yai isipokuwa kikiwa katika sehemu zote tatu. Huwezi ukalitoa ganda ukaliita ile yai. Hapana, halitakuwa tena yai, litakuwa limegawanyika tena. Kwa hiyo Mungu naye yupo katika namna hiyo hiyo. Lakini hizi nafsi, yani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni majina yaliyogawanyika katika utendaji kazi. Tunapojua Baba, maana yake ni Mungu anapokuwa ana uweza, ukuu au mamlaka ya juu ya Mungu katika utendaji kazi wake. Kwa hiyo hapa ni kama anachukua akiwa kama mkuu Baba, mwenye uweza, mwenye mamlaka, mwenye enzi na kila kitu. Ndiyo maana tunapomtaka Mungu Baba, maana yake Mungu tunamwadhimisha kama muweza wa mambo Yote au mkuu wa vitu vyote. Na pia Mungu anapokuwa katika Baba anakuwa anatenda kazi kama namna mbalimbali. Ukisoma kwenye Mwanzo 1 sura ya kwanza anasema Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo anakuwa anatenda kazi yake Baba kama muumbaji wa mbingu na nchi. Lakini Mungu anakuwa anatenda kazi kama muumbaji wa viumbe hai na visivyo hai, kama tunavyosoma kwenye hii Mwanzo 1:24 na 26, alipomuumba mwanadamu, alipomuumba pia wanyama wa kondeni na wanyama wa kufugwa. Pia anapokuwa kama Baba tunaelewa ni kama Mungu mwenye mamlaka, msimamizi wa vyote. Ndio maana hata kwenye kitabu chetu kimetuonyesha kwamba Yesu alimshuhudia Mungu Baba kama msimamizi wa kazi zote ambazo anazitenda akiwa katika Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini pia anapokuwa kama Mungu Mwana, yani Yesu, maana yake Mungu akiwa kazini katika umbile la kibinadamu ili kuwakomboa wanadamu. Kwa hiyo Mungu tunapomtambua kama Yesu, maana yake anakuja katika umbile la kibinadamu ili kutenda kazi ya ukombozi. Mfano tukisoma kwenye Mathayo 1:21 kuanzia 20 mpaka 21, pale ambapo malaika alikuwa akimwelezea Yusufu baada ya kuhofia, akamwambia usihofu kumchukua mkeo, maana mimba aliyokuwa nayo ni kwa uwezo wa nani? Uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atamzaa mwana, jina lake ataitwa nani? Yesu, maana huyo ndiyo atakayewakomboa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo alipokuja kama mwana katika umbile la kibinadamu, alikuja kukamilisha kazi ya ukombozi. Amina. Pia anapokuja kutenda kazi kama Roho Mtakatifu, maana yake jina tunapotumia kama Roho Mtakatifu, maana yake Mungu akiwa kazini katika Roho kama msaidizi wa watu wake. Kwa hiyo pia tunapomwazimisha Mungu kama Roho Mtakatifu, ni Mungu huyo huyo mmoja, lakini anakuwa akitenda kazi kama kututia nguvu kwa njia ya Roho. Na pia anapokuwa katika Roho Mtakatifu kama Roho, anakuwa na kazi zifuatazo. Moja ni kutusaidia kutukumbusha yote tuliyoambiwa na Yesu, kama kwenye Yohana 14:26 inavyosema. Pia kutupatia nguvu ya kufanya mapenzi ya Mungu na kutekeleza maagizo yake, kama tulivyosoma kwenye Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Lakini pia kutusaidia namna ya kuomba na nini cha kuomba, kama ambavyo Paulo aliandika kwenye Warumi 8:26 kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe anatuambia kwa habari ya kuomba, kwa maana sisi hatujui kuomba. Kwa anapokuwa kama Roho, Mungu anakuja kwa umbile la Roho Mtakatifu, maana yake anakuja kutusaidia katika namna hizo, katika kuomba na namna nyingine. Majina haya au nafsi hizi tatu zimegawanyika ili kuonesha utendaji kazi wa Mungu katika mazingira tofauti tofauti, lakini yeye ni mmoja. Kwa hiyo tunapozungumzia nafsi tatu, maana yake ni Mungu akitenda kazi akiwa kama Baba kama tulivyoona, akitenda kama Mwana kama tulivyoona na kusikia, akitenda pia katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni jinsi anapokuwa akitenda kazi. Kuna namna anachukua ubaba, kuna namna anachukua umwana, kuna namna anachukua kama Roho Mtakatifu, kama ambavyo tumeona. Inaweza tukaelewa labda tutakapojiuliza hili swali kwamba ikiwa kuna watu leo hawaamini kwamba Yesu ni Mungu, wanataka Mungu labda wanaamini katika Roho, wapo sahihi. Je, tujiulize kwamba Mungu angetekeleza Mungu, tujiulize swali moja kwamba ingekuwaje kama Mungu angekuja katika Roho kuja kukamilisha ukombozi, kusulubiwa msalabani. Sasa ndo amekuja kutekeleza jukumu lake, amekuja kama Roho. Je, tungeshuhudia ile sadaka iliyotolewa msalabani na kuamini? Tusingeamini. Hata wale ambao walishuhudia kile kifo chake wasingeona kitu msalabani. Sasa huyo Mungu amekuja katika Roho, wangempigaje misumari pale msalabani? Kwa hiyo ilibidi aje katika umbile la mwili ili tushuhudie maumivu aliyopitia, mateso, ili tujue kwamba kulikuwa kuna upendo wa Mungu amekuja kuufanya pale msalabani au hapa duniani. Hivyo sura hii ya 14 ya Yohana inatuhakikishia kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja. Kama isingekuwa kitu kimoja, Yesu asingewajibu wanafunzi wake kama ifuatavyo. Kwa ajili ya kusoma kwenye hiyo hiyo sura ya 14 mstari wa 8 na 9. Tuone kama ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai. Kwa hiyo kweli alipofufuka aliondoka, na walikaa muda mchache akawashukia katika namna ya Roho Mtakatifu. Sasa tunapoona Yesu akiwa katika umbile la mwili, maana yake Mungu anajidhihirisha kwa wanadamu ambao wapo katika macho ya nyama au macho ya mwilini, wasioweza kumuona katika umbile lake la uhalisia, kama ambavyo Mathayo kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 inaposema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Kwa hiyo Yesu ilikuwa ni Mungu amejidhihirisha katika mwili ili wale wasioweza kumuona katika umbile lake la uhalisia wamuone katika umbile la mwili. Ndio maana tunaambiwa Mungu alijidhihirisha katika mwili. Na pia tunaposoma Wakolosai 1:15 anasema huyo Yesu, Paulo anasema Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo uwepo wa Yesu duniani kwa wakati ule ilikuwa ni mfano kabisa wa Mungu ambaye kwa macho ya kibinadamu hatuwezi kumuona. Ndio maana wakamuona katika umbile la kibinadamu, yani Yesu Kristo. Ndio maana aliwaambia kwamba aliyeniona mimi amemwona nani? Amemwona Baba. Lakini Yesu, yani Mungu katika umbile la kibinadamu, alikuja duniani mara kadhaa hapo zamani. Kabla ya Yesu kuja, kabla ya kuja ambapo akamtambua amezaliwa kama mwanadamu, alikuwepo kadha wa kadha hapo zamani. Tunaona katika kitabu cha Agano la Kale, ukisoma kwenye Mwanzo 18 kuanzia sura ya kwanza, Ibrahimu alipokuwa amekaa akipunga upepo, sijui alikuwa muda huo labda ameshashiba mwenyewe, kakaa anapunga upepo barazani, amekaa ametulia, akaona wageni watatu wanakuja. Walipokuja wageni watatu, akaonesha ukarimu kwao, akawakaribisha, akawapatia chakula vizuri. Mwishowe ndo akaja akatambua ni akina nani. Wale wawili wakaondoka, akabaki na mmoja akiwa anazungumza naye. Wale wawili walikuwa ni malaika, wameenda kuangamiza Sodoma na Gomora, lakini yule mmoja alikuwa ndo Mungu mwenyewe, lakini alikuja katika umbile la mwili. Ndio maana akawa anazungumza naye pale kwamba kuna kitu anaenda kukifanya, ameagiza malaika zake. Kwa hapo tunamuona Mungu alikuja, kumbe mara nyingi alikuwepo duniani katika umbile la mwili, maanake ndo alikuwa Yesu. Sema jina lake lilikuwa bado halijatumika kama la Yesu, la kazi maalum ya nini? Ya ukombozi. Lakini pia ukiangalia kwenye Mwanzo hiyo hiyo, kwenye Mwanzo 32:24 mpaka 30, pale Yakobo alipokutana na yule mtu akawa anabishana naye. Baada ya kumtambua yule mtu sio kawaida, akawa anabishana naye, akamwambia sitaki uondoke mpaka unibariki. Akamwambia niache niondoke, akawa anamng'ang'ania mpaka akateguliwa mguu. Akamng'ang'ania akamng'ang'ania, lakini baadaye yule mtu baada ya kung'ang'aniwa sana akamwambia basi kuanzia leo hautaitwa tena Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Na alipoondoka Yakobo akatambua, akasema mahali pale pakaitwa nani? Pakaitwaje? Penueli, si ndio? Maana yake ameonana na Mungu uso kwa uso. Maana hiyo. Kwa maana yake alionana na Mungu uso kwa uso akiwa katika umbile la nani? Umbile la mwilini. Lakini pia tunapoona kwenye Waamuzi sura ya 13, kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 23, inazungumzia habari ya Mungu alipokuja katika umbile la mwili akakutana na mke wake Manoa ambaye alikuwa ni tasa. Na alipokutana naye alimwambia kwamba atampatia mtoto. Ndipo kuja kuzaliwa kwa nani? Kwa Samsoni. Alimwahidi. Yule mtu akaondoka. Alipoondoka akarudi Manoa, manake mume wa yule mama, akamwambia kwamba kuna mtu wa Mungu alikuja. Kusoma sura ya 6 anasema mtu wa Mungu alinijia. Kwa hiyo alimtambua kama mtu wa Mungu. Lakini baadaye yule mtu alirudi tena ili naye Manoa ashuhudie. Na aliporudi Manoa baada ya kumwahidi ile habari ya kuzaliwa kwa mtoto wa kiume na mke wake Manoa kutoka katika hali ya utasa, yule mtu akatakuja kuwapigania kwa Wafilisti atakayekuwa msaada. Alipokuja Manoa alimsihi kwamba amwandalie chakula, lakini yule mtu alikataa kula. Alimwambia tu wewe andaa sadaka yako. Akaichoma ile sadaka. Alipoichoma ule moshi ukawa unaondoka. Wakati unaondoka yule mtu naye akaondoka nao ule moshi. Ilikuwa sio kawaida ya malaika kuondoka na moshi. Ile sadaka ilikuwa inaenda kwa Mungu moja kwa moja. Kwa Manoa aliposhuhudia vile, akainama, akasema hakika yetu tutakufa kwa sababu tumeonana na nani? Na Mungu. Kwa maana waliamini Mungu, mwanadamu akimwona Mungu lazima afe. Kwa hiyo Manoa akatambua kwamba yule alikuwa ni Mungu, lakini alikuja katika umbile la nini? La kibinadamu. Kwa hiyo tunaelewa ya kwamba Mungu alikuwako mara kwa mara katika umbile la kibinadamu, lakini baadaye ndipo akaja akazaliwa ili mradi autimize ule mpango wa Mungu. Akazaliwa kama wanadamu wengine, akafa Akafufuka ili kutimiza mpango wa ukombozi. Lakini pia yawezekana kuna watu wengine hawaelewi jinsi Yesu anavyotenda kazi. Ukimzungumzia Yesu kama Mungu, kuna wengine watakuwa wanakupinga. Hata mimi nishakutana na maswali, mtu anakuambia kulingana na vitabu vinavyoandika Mungu hajazaliwa wala Mungu hajazaa, Mungu hana baba. Nikamwambia upo sahihi kabisa, Mungu hana baba wala hajazaliwa. Akasema sasa wasemaje Yesu ni Mungu? Nikamwambia umepungukiwa kitu kimoja. Nikamwambia Mungu anaweza kufanya, anaweza kuwa vile ambavyo anaweza yeye, ambavyo yeye anakusudia kuwa. Usimpangie yeye awe namna gani. Kwa hiyo Mungu ndiyo hajazaliwa. Kweli mwanadamu tunajua kuna birthday, kuna siku ya kuzaliwa. Tunajua maana yake ndio mwanzo wako. Lakini kweli mwanzo wa Mungu haujaonyesha kwa namna ya kuzaliwa, ila alikuja kwa namna ya kuzaliwa ili atimize mpango wake. Ndio maana hata aliwaambia kwenye Yohana 8 mstari wa 56 wale Wayahudi akawaambia Ibrahimu hajakuwako, mimi niko. Aliwaambia Ibrahimu alitamani kuiona siku yangu, akaiona na akafurahi. Wakashangaa, Ibrahimu alikuwepo miaka hiyo, wewe hata hujatimiza miaka 40 unatuambia Ibrahimu aliona siku yako. Kwa hiyo kumbe aliwaambia kwamba yeye ndiye Mungu na Ibrahimu aliona siku yake akafurahi. Kwa hiyo tujue kwamba Yesu ndiye Mungu. Usije ukashawishwa kwamba Yesu ni nini, hapana. Alikuja katika namna ya umbile la kibinadamu ili kutimiza mpango, lakini atakapokuja katika utukufu wake ndipo waliomkataa watamtambua na watajua hakika huyu ndiye Mungu ambaye tulimkataa. Anasema atakuja na utukufu na nguvu, kama tunavyoambiwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo atakuja na utukufu mwingi na nguvu zake. Ndio maana hata wakati anafunuliwa huyu Yohana katika kile kisiwa cha Patmo, alipomuona kweli Yesu alipokuwa katika kile kisiwa, alisikia sauti akageuka. Akasema alipomuona yule mtu akiwa na nywele kama za sufi, macho yake yanawaka taa, miguu yake kama shaba iliyosuguliwa, akiwa na vinara saba katika mkono wake. Alipomuona Yohana mwenyewe anasema nilikuwa kama mfu, alianguka, alikufa. Alipomuona Yesu amekuja katika umbile lake, alikufa. Kwa hiyo alikuwa kama mtu nusu kaputi, wale wanaopigwa nusu kaputi hospitalini. Kwa hiyo ndio alipomuona Yesu akasema hakika nilimjua, akaniambia, akamshika, mimi ni Alfa na Omega, niliyekufa sasa ni hai, mimi ni mwanzo na mwisho. Ndipo Yohane anakuja anamfunua Yesu Kristo, anasema ufunuo wa Yohana aliofunuliwa na Yesu Kristo alipokuwa katika Roho. Kwa hiyo alipokuja alimtambua. Kwa hata sisi leo tutamtambua atakapokuja, na atakapokuja hatakuja kama alipopigwa mara ya kwanza misumari. Atakuja wale waliompiga misumari wataona kwamba waliyempiga hakika huyu ni Mungu. Amina.
Amen.
Kwa hiyo kusema Yesu ni Mungu 100% ni sahihi kabisa. Amina. Basi tuangalie kweli ya wiki hii. Mwandishi anasema tuishi kweli ya wiki hii. Ziruhusu ahadi za Yesu zikutie moyo kadiri unavyomtumikia. Basi Mungu awabariki sana.